Tuanzie kwenye mwanaume gani anayekuvutia kwenye tasnia?
Au nje tu hata tasnia kwa ujumla tu.
Hivi
Kwa nini kwa ujumla?
acha niulize kitu. Hivi kwenye tasnia si tunajumlisha wasanii wa mziki, movie, yes, ndio eh?
Kwa sababu huyu ana Si ndo sanaa, yes, sanaa.
Okay.
Kwa sababu wewe pia ni modo, inamaanisha unaweza ukatokea kwenye mavideo hivyo.
Yes.
Uigizaji na muziki ni tanzu za sanaa.
Basi tumeanza kweli leo siku ya Kiswahili duniani.
Kabisa. Tuendelee.
Okay. Mimi ananivutia sio kimapenzi, lakini maana watangazaji wa
Wewe tuachie sisi.
Wewe tu, ila anayekuvutia.
Wewe tuachie
kutafsiri.
Wewe tuachie sisi, anayekuvutia ni nani?
sisi.
Alikiba.
Yo. BFF kule mwingine kafanya Inabidi agume. Alikiba anakuvutia kwa kitu gani? Ni kitu gani ambacho kinakufanya unampenda Alikiba?
Alikiba kwanza nampenda sauti yake anavyoimba.
Ndio.
Cha pili, naomba nirudie maneno yangu. Hichi kingine, sifa ya pili ninayosema simaanishi kwamba ni kimapenzi, namsifia tu.
Ndio.
Ndio.
Ana vitu vyangu.
Zingatia pointi, ana vitu vyangu.
Yeah.
Alikiba ana vitu vyako.
Ana vitu vyake.
Yes. Kwa hiyo
Vitu vyako.
Ni vitu gani hivyo?
Vitu gani vitu vyako Kidawa?
Umetuacha njia panda ujue.
Six packs.
I know.
Hate, rangi, ni nini?
Hapana, mimi napenda wanaume warefu. Yes, kwa hiyo ni mrefu.
Kidogodogo pole.
Mrefu, alafu pia ana, yani naweza nikasema simjui that much, mimi namjua tu kama msanii, kama si wengine tunavyojulikana kama wasanii. Lakini kwa mimi ninavyomuona au ninavyomchukulia, namuona kama ni mtu fulani mpole. Yes, mimi napenda mwanaume mpole.
Okay.
Yes. Na ukiona mimi nimedumu na mtu kwenye mahusiano, ni mpole.
Umewahi?
Okay, maana wewe unaonekana wewe huna upole
Ukiwa moto alafu na nini?
Hadija, tuchomekee hapo kidogo.
wewe.
Umewahi kukutana na Alikiba face to face?
No, sijai, aha. No, tushai kukutana face to face, lakini we was like hi hi. Kila mtu na mambo yake.
Kupiga story.
Au kuomba hata namba hivi nini?
Sikuomba, why?
Picha?
Hapana jamani.